أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار بسعة رحمتك يا أرحم الراحمين. Katika kitabu Riyadhu Salihin, alhamdulillah, tumekwisha maliza milango 13. Katika darsa iliyopita, wiki iliyopita, tulimaliza mlango wa 13 ambao ulikuwa babu bayani kathrati turuqil khair. Na leo hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu tutauingia mlango wa 14 wa kitabu hichi Riyadhu Salihin. Mlango huu wa 14 jina lake Babul Iqtisadi fi Taa. Huu ni mlango wa kupunguza katika mambo ya sunna. Baada ya kumaliza mlango ambao kituhimiza njia nyingi za kheri, basi kuna mlango maalum kazi yake huo kuwafanyia watu takhfif, hususan katika mambo ya sunna. Ama mambo ya fardhi hakuna kupunguzwa wala hakuna kuzidishwa. Fardhi lazima ifanywe vile Mwenyezi Mungu alivyoiamrisha. Ama katika mambo ya taa, yani tatawu, mambo ya sunna, haya mtu asije akayavamia halafu akaja akafika pahala dini akaja akaiona ngumu, akaja akaiona nzito, na pengine kile kiwango cha imani hajafikia daraja za kukabili baadhi ya mambo ya ibada. Mambo ya ibada ya sunna kwa hakika yana kiwango maalum. Akifikia mtu kiwango maalum, kwa hakika anakuwa halaumiwi, kisha kuwa anajijua nafanya nini. Yule ambaye ni mchanga mchanga, bado mwepesi mwepesi, huwezi kumtafunisha mihogo mtoto mchanga ambaye ananyonya, hana cha kutafunia kinywani mwake. Wakadhalika alhal, katika mambo ya ibada kuna wengine wanakuwa wachanga wachanga bado, mambo ya ibada ya sunna inataka kidogo kidogo wapunguze punguze, wafanye kwa kiasi cha vile walivyo, au watajishtukia wamebeba mzigo mzito. Matokeo yake ni kwamba mtu atakuja kupuruchuka katika ibada, aingie katika uovu, katika hali ya kutisha sana. Kumbe matokeo yake, sababu iliyomfanyia vile ni kwamba aliyavamia mambo si kiasi chake. Basi katika mambo ya ibada, hususan mambo ya ibada ya sunna, kuna mlango maalum umewekwa, babul iktisadi fi taa, mlango wa kufanya kupunguza, yaani kila mtu afanye kwa kile kiasi, bila ya kulazimisha mwili wake, bila ya kuilazimisha akili yake, bila ya kulazimisha macho yake, alimradi taa iende kwa kiasi cha mtu imani yake alionayo. Kama kawaida yake Al-Imamu Nawawi rahimahullahu, muandikaji wa kitabu hichi cha Riyadhu Salihin, kama kawaida yake Imamu Nawawi, kila mlango katika Riyadhu Salihina hutangulizia kwanza kifungulio chake kwa aya za Qur'ani al-Karim ambazo ni mnasaba na mlango ule, ili kutoa dalili kwamba ninayozungumza mimi nimeegemea kwenye aya ya Qur'ani kadhaa.
Hadithi zitakazokuja zimekuwa zinakamatana na aya ya Qur'ani kadhaa. Basi na kadhalika katika mlango huu al-iktisadi fi taa ametanguliza aya mbili tatu ili kuweka kama ni frame, kama ni dalili, barabara ya kupitia kwenye hadithi hizo ni aya hizi za Qur'ani al-Karim. Aya ya mwanzo aliyoifungulia katika babu al-iktisadu fi taa anasema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye Qur'ani al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Taha ni harufu mbili, moja ni ta na moja ni ha. Kwa watoto wa chuoni wamezoea kuita te na moja he, lakini sio majina yake. Majina yake ni taun wa haun, moja ni ta na moja ni ha. Kwa harufu mbili hizi Mwenyezi Mungu anaifungua sura hii, inajulikana mashuhuri kwa jina la Suratu Taha. Vile vile anaifungua Mwenyezi Mungu kwa ahruful muqatta'a, harufu ambazo zimewekwa kwa short abbreviation form, ufupisho wa maneno ambao haujulikani waziwazi tafsiri yake ni nini. Ndiyo maana baadhi ya wenye kufasiri Qur'ani wakasema, hii Taha hii tuiwache kama ilivyo, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anaojua madhumuni ya Taha, wacha hivyo hivyo. Basi baadhi ya tafsiri ukizifungua hawatafsiri kitu. Wengine wamekwenda kidogo wakaona kama labda hii Taha inaweza kuwa ni moja katika majina yake Muhammad, basi anaitwa yeye hapo Taha. Ewe Taha we, ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, sisi hatujateremsha hii Qur'ani juu yako ili uingie mashakani. Wakadhani hapa kwamba labda hii Taha hii isiyekuwa labda ni katika majina yake Muhammadi. Ikiwa wamesibu au ikiwa wamekosea, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua. Wengine wakazamia zaidi, wakasema kwamba kila kitu kwenye Qur'ani kina maana yake, Mwenyezi Mungu hakiachi ovyo ovyo, hakuna jambo ambalo halifasiriki, ila kutakuwa na aya ambazo muhkamat hizo hunna ummul kitabu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Hizo aya muhkamati itakuwa ndio msingi wa kitabu, wa ukharu, na nyingine zitakuwa mutashabihati, zimewekwa kwa mshabaha. Lakini hakuna jambo ndani ya Qur'ani ambalo limekaa hivi hivi halina maana yoyote na kwamba lisifasirike. Wanasema kwamba khairu ma yufassiru alqur'anu alquran, khairu ma yufassiru alqur'ana alqur'anu. Wanasema bora zaidi ya kufasiria Qur'ani ni Qur'ani yenyewe, tafsiri yake inakuwa ndio number 1. Halafu tena patatizamwa kama kuna hadithi ya Mtume kasema nini, au patatizamwa kama kuna sababu nuzuli, au patatizamwa tena kama kuna mambo mengine ya kufasiria aya ile. Lakini kitu bora zaidi cha kufasiria aya ya Qur'ani ni ile Qur'ani yenyewe. Atakayeruzukiwa na Mwenyezi Mungu kuoanisha aya ya Qur'ani kwa aya nyingine, basi ameruzukiwa tafsiri bora zaidi. Sasa hawa wakasema kwamba tuioanishe Qur'ani kwa Qur'ani, huenda tukapata tafsiri nzuri zaidi. Wakasema ya kwamba hii ta na ha ni harufu mbili miongoni mwa herufi 28 ambazo katika alfabet za Kiarabu harufu zake ni 28. Lugha ya Kiarabu inatamkwa kwa lugha hizo na inaandikwa kwa lugha hizo. Ikiwa Kiingereza kuna A, B, C mpaka Z, Basi kwenye Kiarabu kuna alifun, baun, taun mpaka yaun. Harufu zake ni 28 zenye kuifanya lugha ya Kiarabu itamkwe na iandikwe. Kwa kuwa Muhammad ni Mwarabu aliyenyanyuliwa hali ya kuwa ni mtume kwenye umma ambao umemzaa yeye, wazee wake ni Waarabu, tena Waarabu wenyewe waliokuwa wanaishi pale Makkah al-Mukarrama, Maka mjini, ambapo wasemaji wa lugha ya Kiarabu wanazungumza lugha ya Kiarabu ya ufasaha. Basi Mwenyezi Mungu amekwisha mkadiria mtume huyo kumpa kitu cha muujiza ambao utakuwa ndio muujiza kuendelea milele, mbali ya ile miujiza iliyokuwa ya kupita kwa muda, kama fimbo waliopewa Nabii Musa kugeuka nyoka ni miujiza ya muda, mkono kuutia kwenye kanzu yake katika sehemu ya kwapa na akiutoa unang'ara kuliko mng'aro wa jua, ni miujiza lakini kwa muda maalum. Kutolewa ngamia katika jabali zama za Nabii Saleh, ngamia yule akazaa na halafu ikaonekana miujiza yake, anakunywa maji ya mji mzima. Halafu siku ya pili yake ndo watu wapate maji kutumia, lakini siku moja nzima maji zamu ya ngamia. Wa anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadhar, maji ya mji yamegawanywa zamu baina yao, baina ya hao watu, kila mnywaji ana zamu yake ya kuhudhuria kwenye maji, siku moja ya ngamia na siku moja ya watu. Hiyo ni miujiza ya vitendo ambayo ilipita kwa muda maalum. Muujiza wa milele ambao unaendelea, haukatiki, haumaliziki, ni muujiza wa Qur'ani. Kwa kuwa ni muujiza wa milele, basi Mwenyezi Mungu hapa anatoa kiapo nafsi yake, na apa kwa harufu ya ta na naapa kwa harufu ya ha. Maneno anayotamka Muhammadi si maneno anayoweza kutamka kiumbe yoyote aliyeumbwa. Kiumbe yoyote maneno yake yatakuwa yako kwenye fikra, kwenye akili ambayo inagonga ukuta mwisho wake. Haiwezi kutambua jambo litakalotokezea baada ya miaka mitatu, wala haiwezi kujua baada ya karne moja mambo yatakuwaje, bali aliyoyatamka maneno hayo zikiwa zimetumika harufu ya ta na ha, basi ni mjuzi wa ghaibu yote. Na harfu ni ta na ha. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaianza sura nyingine kwa hamim na apa kwa he na mim. Wakati mwingine naanza sura nyingine kwa alif lam mim na apa kwa harfu ya alif na lam na mimu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaanza sura kwa kaf ha ya ain sad na apa kwa harfu ya kafu na ha na ya na ain na sadi. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaianza sura kwa tasimim te na apa kwa harfu ya ta na sin na mim. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaanza kwa namna mbalimbali nun, wakati mwingine qaf. Alimradi Mwenyezi Mungu ameanza kwa ahruful muqatta'a katika sura nyingi kwenye Qur'ani. Wafasirina wakasema tutaipeleka tafsiri hii ifasiriwe na aya za Qur'ani, na kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani tafsiri yake inakuwa ni nzito zaidi. Basi Qur'ani inasema hivi: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina, na ikiwa nyinyi wapinzani makafiri mmo katika shaka ya yale ambayo sisi tumeteremsha kwa mtumwa wetu Muhammadi, kama mna wasiwasi kwamba amejisemea mwenyewe au kuna mtu kamfundisha au yanatokana na mwingine si Mwenyezi Mungu, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi leteni na nyinyi japokuwa sura moja mfano wake maneno hayo. Na msipoweza, wad'u shuhadaakum min dunillahi, na muwaite mashahidi wenu wasaidizi wenu badala ya Mwenyezi Mungu. In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnaoyadai ni kweli kwamba Muhammad kayatamka mwenyewe maneno hayo na kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu. Fa in lam taf'alu, Na ikiwa hamkuwahi kufanya jambo hilo huko nyuma, yani wazee wenu mababu kwa mababu kama hawakufanya hivyo, lam harfu nafyin wa jazmin yufidu an-nafyi fi alwaqti almadi, fa in lam taf'alu, ikiwa hamkuwahi kufanya jambo hilo huko mnakotoka nyuma. Walan harfu jazmin wa nafyin yufidu al-abadiyyi fi waqti al-mustaqbal, kama hamkufanya zamani, na challenge kwamba hamtofanya mpaka kiyama. Maneno kama hayo hawezi kuchallenge hivyo isipokuwa awe Mungu kweli, kwa sababu ategemee kwamba teknolojia, binadamu aliyemkaidi mshindani, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, amekuwa mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ushindani. Akisikia kitu kama hicho atasema mimi ninaweza kushindana naye. Itakuwaje asiweze kuletwa maneno kama hayo? Mwenyezi Mungu anasema walan tafalu, na katu hamtaweza mpaka kiyama. Bora mtafute njia ya salama. Fattaku nara allati waquduha nnasu, uogopeni moto ambao muwako wake umetayarishwa kuwakia watu. Walhijara, na mawe, unawaka kwa watu na mawe. Chuma kimeinjikwa kinatokota kinarindima, binadamu katoka mafuta, bichwa lake limedata. Mtizame baniani tu anavyomtia moto binadamu mwenziwe. Kama mwahi kwenda mazikoni kwa baniani, wameichukua maiti ya mtu binadamu mwenzi wao, washamuweka pale ngazimia, washammiminia vya kummiminia, halafu wamemuwasha moto. Msikilize binadamu anavyotokota, halafu bichwa linavodata, utafikiri mzinga umepigwa, na lazima uende mbio watu. Binadamu kadata kichwa maiti yake, kumbe binadamu anawaka vibaya sana, na huo moto muwako wake utakuwa unawakia binadamu na mawe. Chuma kinarindima kwa watu, binadamu na mawe. Waquduha nnasu walhijara, bora mtafute njia ya salama ambao ya kuepukana na moto huo. Allati waquduha nnasu walhijara uiddat lilkafirina, moto ambao umetayarishwa kuingia makafiri. Hapa kwenye aya hii Mwenyezi Mungu amepinzana na wapinzani wote kwa kuwataka kwamba walete sura japo moja. Yeye kamteremshia wahi Muhammadi kwa sura 114. Watu kama wanapingana sema na Mwenyezi Mungu, hebu na wajaribu kuleta sura mfano wa Qur'ani. Lakini maana ya mfano wa Qur'ani iwe kila aya ni muujiza, kila neno ni muujiza, kila harfu ni miujiza, haikai fatha isipokuwa imekaa kimiujiza, haikai dhamma isipokuwa imekaa kimiujiza, haikai alifu isipokuwa ni miujiza, haikuja aini isipokuwa ni miujiza. Hebu na walete mfano wa maneno hayo. Kutokana na upinzani huo, bila shaka hapa panangojewa jawabu, na kwa namna walivyo binadamu kutaka kuifanyia fujo Qur'ani iwe si lolote si chochote, basi wako tayari wakati wote ule waripuke na maneno kuonyesha kwamba yoyote mwingine ameweza kusema maneno. Ushahidi wa hayo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tangazo hilo lilipotoka, basi aliinuka mtu mmoja akiitwa Musailima. Huyu Musailima huyu akajidai kuwa na yeye ni mtume, mtume wa uongo. Akaandika barua rasmi kumpelekea nabii wa kweli, Nabii Muhammad. Barua hiyo akaiadresi ifuatavyo: min Musailima Rasulullahi, akajitia sallallahu alaihi wasallam. Barua inatoka kwa Musailima, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Si kama mimi namtakia rehma Musailima, la, ndivyo alivyoiandika yeye, anajipa sallallahu alaihi wasallama, ila Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kisha akampa hadhi yake mtume, na inamwendea Muhammadi ambaye pia ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenzangu huyo. Musailima kaandika hivyo, naye pia rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia.
Anamwambia na mie vile vile nimeshateremshiwa wahi huku, ni mtume mwenzako, usione ajabu na hivi na hivi. Na walikuwa mitume katika zama moja wakikutana wawili kama Nabii Ibrahim na Nabii Luti, Nabii Musa na Haruni, Nabii alimradi Zakaria na Yahya, walikuwa baadhi ya manabii katika wakati mmoja kufanya kazi. Na mie mwenzio Mwenyezi Mungu Mola wetu katika kanichagua nikusaidie, basi na mimi sasa hivi ninafanya kazi huku niliko ng'ambo ya pili huku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu akamwambia, barua yangu mimi min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Musailima al-Kadhab, na inakwenda kwa Musailima aliye muongo. Hakuna mtume mwingine baada ya Muhammadi. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammadi ni baba wa yoyote katika watu wazima wenu wanaume. Walakin Rasulullah, lakini yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyina, na ndiye muhuri mwisho wa mitume wote. Na ikiwa al-anbiya ni mwisho, basi ar-rasuli ndo kabisa. Maana anbiyai hutokezea kupewa tu watu unabii, japokuwa si mursalina. Manabii wanainuliwa watu wanahubiri dini tu, japokuwa si mursalina, husaidia saidia. Anbiya ni wengi kuliko mursalina. Ukifungwa mlango kwa anbiyai, ina maana kwenye mursalina ndo kabisa haupo. Ndiyo maana Mtume akasema, lau kana nabiyun ba'di, laiti ingelikuwa kuna nabii, wachilia mbali rasul, laiti kungekuwa na nabii, nabii mtu mwenye kutoa habari ya dini tu, ambaye ni nabii anahubiri dini, kama ni cheo hicho kapata kwa Mwenyezi Mungu, ingelikuwa cheo hicho kinaendelea, lakana Umaru, basi angelikuwa Umar anafaa kupewa cheo hicho, lakini huo mlango umeshafungwa. Sasa Musailima alipojibiwa na Mtume barua yake, akajihisabu kwamba amevunjiwa heshima, akajihisabu kwamba kadharauliwa, na kwamba atamuonyesha Muhammadi kwamba yeye ni mtume mwenzake aliyechaguliwa kama yeye. Hoja iliyopo kubwa ni nini? Hoja kubwa ni kwamba na aseme yoyote mwingine mfano wa maneno anayosema Muhammad kama ni Qur'ani. Ndiyo Musailima akamwita mwandishi wake akamwambia, andika sasa, wahi ushakuja, nishapewa vitu kama kalamu. Muhammad si ana mwandishi wake wahi, anaandika wahi, na wewe nimekuchagua mwandishi wangu, andika vitu vinakuja hivyo. Haya, mwandishi amekamata kalamu na mimi nakusubiri, lete vitu. Akamwambia, bismillahir rahmanir rahim, alfil malfil wama adraka malfil lahu unuqun tawil. Filun ni ndovu, maana tukisema tembo kwa watu wengine kwao ni matusi. Mnyama ndovu, an elephant. Musailima anamzungumza mnyama ndovu, na utakizungumzaje usichokiumba? Wewe unajua material gani kimepewa kile kitu? Mzungumzaji wa kiumbe ni mwenyewe muumbaji, akiapa kwa mbingu, akiapa kwa ardhi, kaumba mwenyewe. Akiapa kwa nafsi, wa masawaha, yeye ndiye aliyoiumba nafsi na vile alioweka sawa sawa, basi anakuzungumza kitu cha uhakika. Wewe unamzungumza ndovu, unamjua ndovu wewe? Basi sasa Musailima anamwambia mwandishi wake, wahi umekuja, andika. Kiigizo chake ametizama kwenye Qur'ani, kwenye suratul Qari'a, Al-Qari'a mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Katizama sura zote zimemshinda kuweka kitu ambacho mnasaba. Akaona hii Al-Qari'a kidogo inaniwezesha mimi kuleta mashairi yangu tukafanana. Kule kwenye Al-Qari'a kuna vimondo. Mwenyezi Mungu anasema Al-Qari'a, naapa kwa tukio la kutisha la Kiyama. Mal qari'a, nini wewe unafahamu kuhusu hilo tokeo la kudundisha nyoyo?
Wama adraka, na nini hasa kimekujulisha hata ukatambua malqaria, ni nini tokeo la kutia hofu? Nitakwambia kama hujapata kuambiwa. Yauma yakunu nnasu, siku watakayokuwa watu, kalfarashi lmabthuthi.